Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi hao ni kama ifuatavyo. Rais Samia Mheshimiwa Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi. Anachukua nafasi ya Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Deogratias John Ndejembi kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na kabla ya uteuzi huu Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Amemteua Ridhiwani Jakaya Kikwete kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, na kabla ya uteuzi huu Kikwete alikuwa naibu waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Mohamed Thabit Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italy na anachukua nafasi ya January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Casto David Chumi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki. Chumi anachukua nafasi ya Balozi Mbaruku Nasor Mbaruku ambaye atapangiwa kazi. Amemteua Deus Clement Sangu kuwa naibu waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Rais Samia pia amemteua Dennis Lazaro Londo kuwa naibu waziri mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Londo anachukua nafasi ya Steven Luayuka Byabato ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Eliakim Chacha Maswi ameteuliwa kwa katibu mkuu Wizara ya Katiba ya Sheria, na kabla ya uteuzi huu Maswi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma PPRA. Mary Gaspar Makondo ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Ruvuma. Kisao Yusufu Nzoa ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro. Musa Haji Ali ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu Bwana Ali alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Lois Peter Bura ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Bwana Bura anachukua nafasi ya Bwana Saidi Juma Nkumba ambaye ametapangiwa majukumu mengine. Kemirembe Rosi Luota amehamishwa kutoka wilaya ya Manyoni kwenda mkuu wa wilaya ya Serengeti. Dr. Vincent Bibela Mashinji amehamishwa kutoka wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Manyoni. Dr. Maulid Suleiman Madeni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Afraha Hassani amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Na Rais Samia pia amemteua Dennis Nkwame Simba kuwa mkurugenzi mkuu mamlaka ya udhibiti na ununuzi PPRA, na kabla ya uteuzi huu Bwana Simba alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la uvuvi Tafico. Hii ni Mimi Online TV.